Pendo. Sasa mimi nakusaidia nini hapa?
Nimekufuata wewe Vagi kwa kuwa wewe ndio upo karibu sana na bosi. Hakuna mtu mwingine upo karibu na bosi zaidi yako wewe. Wewe ndio utaweza kunisaidia mimi. Nakuomba Vagi, kaongee na bosi. Nampenda sana.
Ni kweli Pendo. Hiyo ni bosi wangu, upande wa pili pia ni rafiki yangu. Lakini mapenzi hayashauriki Pendo. Sio, unanielewa?
Najua. Na ndio maana nikaamua kupitia kwako. Najua wewe unaweza ukaongea na bosi na ukamshauri vizuri akakusikiliza. Nampenda sana bosi.
Ila kuna kitu kimoja labda nikwambie tu. Mapenzi hayashauriki. Fanya kitu ambacho kinawezekana, kama hiki ambacho kwangu umenifanyia. Hebu muite mwenyewe uongee naye. Wewe ni mfanyakazi wake na ni mhasibu wake.
Vagi,
Naamini unaweza.
unajua kwa nini nimekufuata wewe? Nikajua kabisa wewe ndio utakayenisaidia. Hivi unajua sisi watoto wa kike kumfuata mtoto wa kiume ni vigumu sana. Naomba unisaidie Vagi.
Pendo, wewe unajiweza sana na naamini hilo kwamba wewe unajiweza. Fanya hili kwa upande wako kwanza, na mimi nitakuwa umenielewa.
Vagi, sina msaada mwingine zaidi yako wewe. Naomba unisaidie.
Pendo, wewe ni mwelewa zaidi, basi jaribu na mimi kunielewa kwenye hili.
Nimepita kwa bosi wangu. Tunywe, tuenjoy. Lakini unajua kila nikijaribu kuvuta hisia zangu, yani najikuta ndo nipo nipo tu, sijielewi. Kiufupi bosi, nakupenda sana.
Pendo, wewe ni mwanamke mzuri sana. Naamini hata huko njiani unapopita wanaume wengi wanakuangalia. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema hapana, kwa sababu Pendo, mimi na mambo mengi sana kuhakikisha kampuni inasonga mbele. Cha kuongezea, mimi nipo tayari tafute kijana wowote mwingine tofauti.
Unajua bosi, nimeona vijana wengi sana pale kazini, hata mtaani. Lakini hisia zangu mimi nakupenda sana wewe bosi. Nakupenda sana bosi. Hebu jaribu hata kidogo tu kuvuta hisia na mimi.
Niseme tu, mapenzi ni hisia. Sawa, wewe una hisia kwangu, lakini mimi sina hisia na wewe.
Nalia na moyo, nalia na moyo, nalia na moyo, sababu ya ubaya. Nalia na moyo, nalia na moyo, nalia na moyo, sababu ya ubaya.
Ubaya, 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 umenitoa kwenye malengo. Ubaya, ubaya, ubaya,
Oh, maumivu kweli kwako si mbivu. Hey, hey, umenipa maumivu. Hey, umenipa maumivu. Hey, yeah, yeah.
Senior, hivi kwa nini unanifanyia hivyo? Nimekupigia kelele mara ngapi mimi nakuhitaji, nakupenda. Kwani hutaki kunipa majibu yanayoeleweka?
Sikia nikwambie, ili ujue na lazima ulitambue. Mimi mwenyewe sina maisha yoyote hapa. Alafu isitoshe yule kakako ni rafiki yangu mkubwa sana. Haya, akijuaje?
Yote nayafahamu. Lakini mimi hisia zangu zipo kwako Senior. Yaani nakuhitaji, usinifanyie hivyo, nakupenda Senior. Hapa wenyewe nimetoka huko kazini kusuluhisha kesi kwa mtu ananihitaji. Mimi simtaki, nakuhitaji wewe. Wewe ndio upo kwenye fikra zangu jamani, usinifanyie hivyo.
Hilo jambo lako ulilopanga kwenye akili yako, kwa upande wangu mimi naona litawezekana. Sikia, wewe msichana mzuri sana. Hapa seti kuna wafanyakazi wengi sana wenye vyeo na mishahara yao. Kwa hiyo moyo wako umeona mimi ndio chaguo lako sahihi.
Yaani Senior, niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Chochote kile, yaani nakuhitaji. Yaani kikubwa niwe na wewe tu.
Sikia nikwambie, wewe fanya yako na mimi nifanye yangu.
Nalia na moyo, nalia na moyo, nalia na moyo, sababu ya ubaya. Nalia na moyo, nalia na moyo, nalia na moyo, sababu ya ubaya. Ubaya, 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 umenitoa kwenye malengo. Oh,
Vagi, huwezi amini kilichonikuta.
Nimekuta kitu gani?
Bosi amenikataa mimi. Vagi, nimetoa hisia zangu zote, nimemshawishi kama mtoto wa kike, lakini amenikatalia katu katu. Ndio kwanza ananiambia nitafute mfanyakazi hata wa kazini niwe na mahusiano naye, lakini yeye hata. Vagi, imeniuma, nimeumia. Yaani hapo unavyoniona sina hata raha. Hebu ashumu mtoto wa kike kumfuata mtoto wa kiume alafu anakataliwa. Naumia sana Vagi.
Pendo, umezungumza na bosi vizuri, umejaribu kumshawishi vizuri na kuzungumza naye nini ambacho unahitaji, au umeongea naye tu juu juu?
Nimemwelezea hisia zangu, nimemwambia kila kitu changu, lakini wapi.
Kama unakumbuka nilikwambia toka mwanzo kwamba mapenzi huwa hayashauriki. Ndio maana nikakwambia uende mwenyewe, kwa sababu mimi bosi rafiki yangu, licha kuwa bosi lakini rafiki yangu, namfahamu vizuri, sio? Na nikwambie tu kitu kimoja, jitahidi kuendelea kumshawishi. Sisi watoto wa kiume tunaamini kumfuata mwanamke wenyewe, lakini si kufuatwa na mtoto wa kike. Ni tofauti sana mwanamke akinifuata mimi. Huenda hata yeye anafikiria kwamba kwa nini umemfuata, aidha anafikiria unahitaji mali zake.
Vagi, inaniuma sana, naumia.
Ndio naelewa na nafahamu naumia kiasi gani, lakini jitahidi kuwa mvumilivu.
Sawa.
Pia wewe mtoto wa kike, Pendo, tumia mwanamke wako basi. Kama kweli unampenda mtu, tumia mwanamke wako. Maana kukwambia uende mwenyewe, maanake utumie mwanamke wako ili aone upendo wako kwake.
Habari?
Sawa bosi, karibu.
Salama.
Sana, mmetulia. Safi sana. Sasa mimi niombe jambo. Tutakuwa na tafrija ndogo nyumbani. Kwa nikuhitaji kampani yetu.
Sawa.
Sawa.
nalia na moyo, Nalia na moyo, nalia na moyo, sababu ya ubaya. Nalia na moyo, nalia na moyo, nalia na moyo, sababu ya ubaya. Ubaya, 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 umenitoa kwenye malengo.
Kuna jambo nataka niwaambie.
Ubaya, ubaya, ubaya.
Kwa kuwa nimeishi kwa muda mrefu sana maisha ya ubachela, na yote hayo ni kwa sababu nilikuwa natafuta mwanamke ambaye ni sahihi katika maisha yangu. Kama unavyojua, wanasema ni bora ukosee kuchagua shati, lakini sio ukosee mwanamke. Kwa hiyo kukaa kwangu muda mrefu kwenye maisha ya ubachela kwa sababu nilikuwa naangalia mwanamke gani ambaye anaweza akanifaa katika maisha yangu. Nilikuwa naomba Mungu sana aweze kunipatia mwanamke mzuri mwenye uoga kimungu. Nashukuru Mungu ameweza kujibu maombi yangu. Kwa hiyo leo ndio siku special kwa kumtambua shemeji yenu au mke wangu sahihi ambaye Mungu amenibariki naye. Naomba tufumbe macho. Nitahesabu mpaka 3. Then mtafumbua macho. Moja, mbili, tatu. Fungue macho. Huyu ndio mwanamke wa maisha yangu. Nashukuru kwa ushirikiano wenu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Usilie.
Nalia na moyo, nalia na moyo, nalia na moyo, sababu ya ubaya.
Jikaze. Haya ni maisha. Vumilia.
Nalia na moyo, nalia na moyo, nalia na moyo, sababu ya ubaya. Ubaya, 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 umenitoa kwenye malengo.
Nashukuru kwa ushirikiano wenu.
Ubaya, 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 umeharibu wangu mwenendo. Ubaya, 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 umenitoa kwenye malengo.
Mbona kama wewe una furaha furaha?
Pendo. Unajua kuna vitu vingine unataka uongee kwa hasira, alafu kuna vingine unataka uwe umechachuka. Sio kila kitu kila siku sura inakuwa imekaa imekaza tu. Kana na ndimu kila siku. Ndimu kwenye supu. Hapa leo tunakula vitu laini, vikababu kidogo nini hivyo. Nisikilize wewe. Wewe kila siku chacha. Hapa ofisini kuna jitu hapa limekutwa na aibu mbaya hapa.
Nani?
Hey, huko nchi gani wewe? Mtu mfupi, nusu mtu. Kile kibaba kile kimbilikimu. Yule mbilikimu yule, yani yule kwa kidogo yule mjue. Akifomeni.
Sasa huyu.
Sasa ninavyokuambia mtu mfupi mbilikimu unajua nani?
Kakutana nini?
Yaani mwenyewe Mungu ndiye ana maajabu yake yenyewe uiache. Unajua yule mtu mfupi, yule yeye mfupi. Kaenda kumchukua na yule dada kule. Stoki. Na yeye pia mtu nusu vile vile. Sasa wale watakuja mtoto gani kituko?
Dada watu mpole vile.
Ndio kataka wewe kuna upole wake mwenzio.
Wewe. Ehe.
Kubwa zaidi. Kinafanya mpaka nje nikwambie. Mkulungu wa ndani. Mkulungu akajua.